Hujambo mtazamaji, na karibu tena kwa kipindi hiki chako cha Ushauri wa Jamii. Niko hapa leo nikuletee habari juu ya kutoka katika kifungo cha Mungu. Coming out of the jail of God. Kwa sababu watu wengi wanajua kuhusu kutoka katika kifungo cha shetani, lakini pia kipo kifungo kinaitwa kifungo cha Mungu. Yaani Mungu anaweza kukufunga, lakini unaweza toka kwa hicho kifungo. Nitakuwa pamoja na wewe kuanzia sasa hadi tamati. Ningekuuliza ukae nami ili uweze kujifundisha kitu kitakacho kukusaidia, kwa sababu Yesu alisema mtakapojua ukweli, ile kweli mtakayoijua itawaweka huru. Na akasema mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Jina langu ni Filipo, ama ukipenda Mwalimu wa Jamii. Karibu tuandamane hadi tamati. Sasa tunaongea juu ya kutoka kwenye kifungo cha Mungu. Na mtu anaweza uliza, je, kwani Mungu anaweza funga mtu? Kwa sababu Yesu alisema, I came to set the captive free. Nilikuja kuwaacha waliofungwa kuwa huru. Na akasema yeye ndiye huwa anaweka watu huru. Na kama yeye ndiye anaweka watu huru, itakuwaje tena yeye anafunga watu? Ipo habari ambayo iko katika Mathayo 18 inayosimulia juu ya bwana mmoja tajiri aliyekuwa na mfanyikazi wake. Na huyu mfanyikazi alikuwa na pesa kidogo, kwa hivyo hazingeweza kukimu mahitaji ya kwake. Akaonelea ni bora amwombe mkubwa wake, kwa sababu anaendelea kufanya kazi, amwongeze hela kidogo ndio aweze kujipanga katika maisha na kufanya yale mambo yaliyomwangukia. Ndivyo alienda kwa mkubwa wake akakopa pesa, pesa nyingi kiasi tu, alafu akaenda akazitumia. Zilipoisha akashindwa kulipa. Bwana wake akamwita akamwambia, bwana, wewe una hela za kampuni tulikukopesha, na kama tulikukopesha wajibu wako ni kulipa, lazima ulipe. Yule bwana akasema ni sawa, nitalipa, lakini nipe muda. Akamwambia nataka ulipe zile hela. Yule bwana akasema sina, lakini nitakutafutia, nihurumie, nipe muda. Yule bwana mkubwa kama walivyo wakubwa akamhurumia yule mdogo mwajiriwa, na yeye akatoka akaenda kutafuta zile hela zake. Katika kutafuta hela zake akakumbuka yuko bwana fulani niliyemkopesha hela zangu ngaa kidogo. Akamwendea yule akamwambia, bwana, hii mimi nanuiwa na mkubwa kule, hela nilizomkopa nahitaji kurudisha. Sasa wewe mimi nikakukopesha hela alafu hujarudisha hela zangu. Sasa mimi nataka unipatie hela zangu, mkubwa ananiweka pressure sana. Akamwambia, bwana, hii sawa, nakubali niko na hela zako, lakini nitakurudishia. Yule bwana akamwambia, hapana, nataka unirudishie sasa hela zangu, na kama sio sasa ni sasa hivi. Akamwambia, bwana, sina, nipe muda. Akamwambia, nikupe muda, ila utalishughulikia baadaye, mimi sikupi muda. Akamrukia, akamkaba koo, Akamwangusha chini, yataka kummaliza, yataka kumwangamiza kwa sababu ya hela kidogo tu aliyokuwa amemkopesha, na huyu bwana hana, hawezi rudisha. Alipoona huyu bwana kabisa kabisa hana hela, akampeleka kwa polisi, alafu akadai afungwe, akaingia kwa kifungo ule bwana kwa sababu ya hela kidogo sana. Bosi wake huyu mwajiriwa akasikia mambo huyu bwana aliyoyafanya kwa sababu ya hela kidogo. Kamwita, kamuuliza, bwana, kumeendaje? Nasikia wewe umekaba mtu koo kwa sababu ya hela kidogo, alafu umemfungisha. Kaambia mbona akataa na hela zangu? Mimi natafuta hela nije nilipe pesa zangu hapa. Akamwambia yule bwana, lazima alikuomba muda, lakini hukumpa muda. Mimi mwenyewe uliniomba muda nikakupa. Yule mwajiri yomwambia mwajiriwa, nikakupa muda, nikakwambia enda tafuta hela lipa, lakini wewe hukumhurumia rafiki yako, badala yake ulimfungisha. Sasa sikia, mimi kama bosi wako natoa amri sasa hivi, wewe utashikwa pamoja na mkeo, pamoja na watoto wako, pamoja na vitu vyote mlivyo navyo, mwafungwa. Na sio kufungwa tu, ila mtateswa katika jela hadi mtakapomaliza kifungo kinachotoshana na gharama ninaowawia ninyi. Basi yule bwana mwajiriwa akashikwa, akafungwa, mkewe akafungwa, watoto wakafungwa, wakawekwa ndani miaka mingi sana. Yesu akasema hivi, hivyo ndivyo mambo huwa katika ufalme wa Mungu. Akiongea juu ya deni alikuwa anamaanisha juu ya kutosamehe. Akasema usipomsamehe ndugu yako, Mungu naye atakuweka katika kifungo na utateswa kama hautamsamehe kutoka kwa moyo. Sasa hicho ndicho kile kifungo mimi nataka tuongee habari yake. Watu waliofungwa na Mungu huwa unaweza kuwajua, lakini swali, utawajuaje? Ama wewe mwenyewe utajuaje kama uko kwa kifungo? Kitu moja ambao ni dhahiri kila pahali ni kwamba mfungwa hana haki ya kutembea huru katikati ya watu. Mfungwa ana sehemu yake, anakaa na wafungwa wenzake. Mfungwa hawezi jitoa kwa jela kwa sababu kuna ulinzi. Ni lazima agoje afunguliwe kutoka kwa nje. Baada amefunguliwa kutoka kwa nje na walinzi, kama anaenda kotini waandamane naye, kama anaenda kuachiliwa waandamane naye, ndio aachiliwe. Akishaachiliwa anavaa mavazi yake, anatoa mavazi ya jela, anavaa mavazi ya raia huru, ndio anatembea katikati ya watu. Sasa mtu aliyefungwa na Mungu, ishara za mtu aliyefungwa zinakaa vipi? Ishara nambari 1. Swala hili ni nzito, lakini nakuomba ulifahamu. Yesu alisema hivi katika Mathayo 6 kuanzia aya ya 9 mpaka ya 10 na Alipokuwa anafundisha maombi pale aya ya 13, 14 akasema hivi, na nyinyi msipowasamehe ndugu zenu, Baba yenu wa mbinguni na yeye hata wasamehe nyinyi makosa yenu. Jamani, Mungu akikosa kukusamehe, hiyo ni garantii kwamba kifungo kinabisha. Yesu akasema hivi katika Marko 11 aya 25, akasema, nanyi msimamapo kusali, wasameheni ndugu zenu. Na aya 26, Biblia zingine zinaongeza pale, kuna zingine hazijaandikwa ile aya kulingana na tafsiri. Ikasema hivi, nanyi msipowasamehe ndugu zenu, naye Baba wenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hivyo number 1 ni kwamba usiposamehe, Mungu naye anakosa kukusamehe. Kwa hivyo kutosamehe ni kizuizi cha maombi. Yaani kutosamehe ni kizuizi cha majibu. Mungu anasikia lakini hajibu. Unaweza omba ukaomba ukaomba. Zipo nyakati nilifanya katika ofisi fulani kubwa ya dini, na ule mkubwa wangu akaniambia hivi, yuko binti moja mama hapa mwenye cheo ambaye siku zingine alikosana na mtu fulani, na mtu ule ni wa kwake wa karibu. Akamwambia, wewe umenikosea, mimi naenda kufunga na kuomba. Kwa sababu umenikosea, naenda kufunga na kuomba. Mkubwa wangu aliniambia, huyu mama alipokuwa yafunga na anaomba alipagawa. Badala ya Mungu kujibu maombi, ule mama alipagawa. Kwa hivyo kutosamehe, number 1, kunazuia majibu ya maombi. Number 2, kunafungulia mapepo mlango katika maisha yako. Inakuwa ya kwamba pepo hazina kizuizi, zinaweza kuja. Ni mbaya pepo akiingia katika maisha ya mtu. Wengi mnajua huwa mtu anahangaika, kwa sababu mmeona huku Kenya karibu kila mji hakukosi mtu mmoja mgonjwa mawazo. Na siku zinakuja ambao Mungu atatembea katika nchi hii na miji itapona, na walio wagonjwa mawazo pia watapona, kwa sababu Mungu ana nguvu. Lakini huyu mama ilibidi watu wamemchukua, wanaanza kumwombea. Mama ambaye alikuwa ameokoka, mwenye cheo kikubwa cha dini, anaombewa. Anaombewa hadi zile pepo zimtoke. Kwa hivyo kusamehe kunafungulia pepo, kuto kusamehe kunafungulia pepo mlango. Lazima usamehe. Kuto kusamehe, number 3, kunazuia Mungu kukuona ama kukusikia. Mungu anataka kukusikia, na anasema masikio yake si mazito kwamba hawezi sikia. Na Mungu anataka kukusaidia, na anasema mkono wake haujakatwa kwamba hawezi kusaidia. Lakini anasema dhambi zenu zimewatenga nyinyi na macho yake hawezi kuwaona, na zimewatenga nyinyi na mkono wake hawezi kuwasaidia. Sasa leo ninaongea na watu ambao uliokoka lakini ulikwazwa.
Umeokoka lakini ulikwazwa. Viko vifungo mbalimbali katika maisha na vingine ni vizuri, kwa sababu watu wanapoingia katika ndoa wanaingia katika kifungo cha ndoa, ndio unasikia wamevalishana pingu za maisha. Kwa hicho hivyo, hicho ni kifungo kizuri, kifungo chema, lakini watu wanaanza hivyo, na wanapoanza kuishi pamoja vikwazo vinatokea. Katika Luka 17 Yesu alisema hivi, mambo yanayoleta vikwazo hayana budi kutokea, na inasema ole wake yule anayeleta vikwazo, kwa sababu atakuwa hana budi kuwekwa jiwe katika shingo lake na kutupwa baharini azame. Na Yesu akasema, ndugu yako akikukosea mwonye, asipokusikia chukua mtu mwingine mwende mumwonye huyo ndugu yako. Asipowasikia mwende tena muite komiti council, mumketishe aonywe na council. Akikataa kuonywa na council, sasa hapo wewe stori yake na yeye mmemalizana. Yaani sasa acha aende zake, kwa sababu umejaribu, umeshindikana, unamchukua kama mtu wa mataifa, mtu ambaye si wa karibu katika maisha yako ya wale unaowahesabu marafiki. Sawa? Na huyu ni Peter. Siku moja akamuuliza Yesu, yes, umesema tusamehe, lakini tutasamehe mara ngapi? Watu wanashinda kutukosea huku. Yesu akasema, Peter alikuwa amemuuliza tusamehe mara kama 7. Yesu akasema hapana, sijasema mara 7, nasema unasamehe 7 mara 70. 7 mara 70 inamaanisha, Yesu alikuwa anamaanisha siku moja. Kama mtu amekukosea 70 times, mara 70 kwa siku moja, msamehe. Akirudi kwako akikwambia msamehe, unamsamehe. Sasa Yesu alifundisha kwamba watu wanafaa kuomba msamaha. Omba msamaha kwa Mungu na uombe msamaha kwa watu. Kwa sababu gani? Wale uliowakosea wanafaa kuomba msamaha, na wale waliokukosea wanafaa wakuombe msamaha, na wakikuomba msamaha unawasamehe. Basi wapo watu ambao walikosewa lakini hawajaambia mtu. Huwa wanakaa na hicho kitu katika moyo wao kikiwa kimefungiwa. Hakuna mtu anajua kama ulikosewa. Waliokukosea hujawaambia. Huwa unacheka na wao, baadaye wakiondoka unabaki na uchungu. Saa zingine unawaombea maombi mabaya katika siri kwa sababu ya ule uchungu. Njia mwafaka kabisa ya kujitoa katika kifungo ni kwenda umwambie huyo mtu aliyekukosea, ulinikosea hapa kwa namna hii, ningetaka uombe msamaha. Ule mtu akikubali sawa, lakini kuna wengine ambao hawakubali. Badala ya aone makosa na yeye anaanza kukuonyesha wewe pia ulinikosea, alafu kunakuwa na mfarakano pale. Inakuwa kitu ulichotarajia kiwe chema kimekuwa ni upuzi. Hapo ndipo tunaingia katika hatua ya pili, ile Paulo alisema usamehe kama Kristo alivyokusamehe. Yaani wewe pia unajua ulikosea Mungu.
Na Mungu alikusamehe na akaondoa hilo jambo kwa moyo wake. Na wewe usamehe vile Mungu alivyokusamehe. Maandiko yanasema hivi, ukiomba, kama unataka kuwa na breakthrough katika maombi yako, mwambie Mungu hivi, unisamehe kama vile nilivyowasamehe wale walionikosea. Pana haja sana wa Kenya kusameheana. Unaweza kuwa hutaki kusamehe mtu, lakini itabidi usamehe kwa faida yako. Kuna mambo mawili katika maisha ambayo huwa tunafanya kwa faida yetu, na mojawapo ni msamaha, ya pili ni kupeana, giving and forgiving. Hizo huwa tunafanya kwa faida zetu wenyewe, si kwa faida ya watu wengine. Number one, Yesu alisema ukipeana, if you give, kile umepeana kitarudi. The wise man King Solomon alifundisha akasema hivi, tupa mkate wako kwa maji na utaupata baada ya siku nyingi. Yaani peana na kile umepeana kitarudi. Mfalme Solomoni alizidi kusema hivi, kupeana inafanana na kupanda. Akasema wakati unapeana ni kama unapanda. Usiangalie mawingu, wewe panda asubuhi, panda jioni, kwa sababu haujui katika zile ulizopanda ni ya asubuhi itakayofaulu ama ni ya jioni itakayofaulu ama ni zote zitakazofaulu. Kwa hivyo kupeana ni kama kupanda mbegu. Ukuwe mtu generous. Eh? Kwa nini ninaongea juu ya kupeana wakati naongea juu ya msamaha? Kwa sababu lazima wewe uwe na moyo wa kusamehe watu. You forgive them generously. Eh? Kuwasamehe ni kama kusema sawa, hakuna shida, nimeenda hasara lakini nimesamehe. Sasa kuna kitu kinaitwa kukamilisha msamaha, completing forgiveness. Ndio msamaha ikamilike, kuna hatua tatu muhimu sana. Hatua ya kwanza ni hiyo ya wewe unasamehe yule mtu aliyekukosea. Sawa? You sort that one out. Mnaenda mnaongea na yeye. Najua sana sana huku Kenya watu wenye walioajiriwa kwa kampuni ama kwa serikali ama walioajiriwa kama wasichana wa nyumbani, watu walioajiriwa huko sana sana wanakosana kwa kazi ile wanayoifanya kwa sababu haikufanywa walivyotarajia. Unakosana na msichana wa kazi ama anakukosea ama unamkosea. Wengine mmenyimwa mshahara, eh? Wengine mnachelewesha mshahara hata kama mna fedha kwa sababu uko na kitu kinakuuma ndani, eh? Yaani hiyo hali ya kukosana iko sana kwa watu wanaofanya kazi, kwa sababu your immediate boss hajafanya kenye ulikuwa unataka, eh? Lakini ama aliye chini yako hajasubmit reporting time, unasikia amekuumiza na kunaanza kuwa na mkwaruzano, na unasikia huyu mtu anakuwa na moyo mbaya, hanipendi, ananichukia. Lazima muombane msamaha. Kama mtatoka kwa kifungo cha Mungu, lazima kuombana msamaha. Jambo moja, sort it out with people first. Hatua ya kwanza ya msamaha. Hatua ya pili ya msamaha ni wewe kwenda kwa Mungu, kumwambia Mungu, nimesamehe yule mtu na mimi naomba unisamehe. So first of all you sort it out na watu, alafu unarudi kwa Mungu, you sort it out with God. Haya, hatua ya tatu ni wewe mwenyewe kujisamehe.
Kuna watu walifanya vitu nzito zinawahukumu katika mioyo yao, na pengine kile kitu mkeo hajui ama mumeo hajui ama baba yako hajui au mama au boss hajui ama yule uliyemfanyia, uligongea mtu na hajui, lakini moyo inakuuma kila saa, unashindwa utafanya nini. Point. Umeomba Mungu amekusamehe, umesort things out na watu. Jambo la pili ni wewe kujisamehe, na ndio uweze kujisamehe, pana haja ya kufanya kitu kinaitwa restitution. Restitution ni kile kitu ambacho Zakayo alifanya. Zakayo alisamehewa na Mungu na akasema wale wote aliowaibia pia ata sort out those things, lakini akasema zile vitu zote alizoiba atarudisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu alitaka msamaha ukamilike na alitaka asikie amani katika moyo wake. So katika Biblia pana haja hizo hatua tatu. Una sort na watu, una sort na Mungu, na wewe mwenyewe una sort. Ukishasamehewa na wewe jisamehe. Sasa watu wengi walisort na watu, wakasort na Mungu, alafu ye mwenyewe hajawahi jisamehe, kila saa anakumbuka eh? Kama Paulo alikuwa amesamehewa, lakini kila saa alikuwa anasema lakini niliua eh? Alikuwa anasikia moyo inamuuma kila wakati, lakini lazima mambo hayo matatu yafanyike ndio msamaha ingie. Yesu alisema jambo nzito sana, akasema na hili ni bora kwa Wakenya wenzangu kulisikiliza, kwa sababu vitu vimekwama katika maisha. Unaomba, umeomba, umeomba, ai, vitu haviwi. Umeshauriwa na mshauri wako wa kiroho. Mimi ni mshauri wa jamii na nimekuja kukusaidia. Mshauri wako wa kiroho alikwambia panda mbegu ndio hii ugonjwa ipone. Panda mbegu ndio shida hizi za familia ziishe. Panda mbegu ndio maisha yako ya kifedha yapone. Mbegu aliyokwambia upande ni fedha. Alikwambia toa kitu ambacho kitatoshana, kitakuconnect wewe na Mungu. Na mimi sina tatizo na hilo. Tatizo nililonalo ni vile wewe unavyojaribu kutatua shida, kwa sababu ukitatua tatizo vile halifai kutatuliwa, utaenda hasara. So watu wengi wamepanda mbegu na wameenda hasara kwa sababu wametatua tatizo vile halifai kutatuliwa. Yaani tunaongea juu ya vipaumbele, putting the first things first. Sina tatizo na kupanda mbegu, panda mbegu. Kipanda mbegu unasaidia kazi ya Mungu inaendelea. Lakini swali ni kama shida zako zitaisha, kama utakuwa na suluhisho. Okay? Sasa shida iko wapi? Yesu alisema hivi, beba sadaka yako, peleka kanisani. Na utakapokuwa umepeleka hapo kanisani, watu wameanza kutoa. Katika hali ile watu wanatoa, umekumbuka mlikosana na mkeo na mumeo na mtu wa karibu, mtu wa mbali, eh? Mlikosana, umekumbuka mlikosana. Yesu alisema hivi, ukikumbuka mlikosana, acha sadaka yako hapo, kimbia kwanza usuluhishe, eh?
Usuluhishe hiyo kukosana, utatue na ndugu yako. Hakusema piga magoti hapo uombe. Alisema kimbia kwanza, suluhisha hiyo na watu, alafu ukuje unitolee mimi Mungu sadaka. Sasa watu wengi mnaotoa mbegu, mnatoa lakini hamjasuluhisha tatizo lenu na watu, na hapo ndio mambo yamekwama. Yaani Wakamba wanasema kindu kieme vau, eh? Kindu kieme vau, hapo ndio kitu kimelemea. Watu wameshindwa kutatua mawazo, wameshindwa kutatua vifungo, wameshindwa kutatua shida zilizo katikati yao. Kwa sababu gani? Wanaona ni rahisi kutoa, anatoa hata mbegu kubwa, kwa sababu hii shida iko na connection na mawazo. Ndio sababu mimi niko mwalimu wa jamii. There's a big problem, psychological problem, kwa sababu katika mawazo ya watu, watu walipookoka walitoka katika tamaduni na mila, na katika tamaduni na mila kuna vile watu huwa wanafanya, wanatatua makosa kule, na kuna mtu saa zingine atapeleka mtu kwa mganga, ndio ule mtu afanyiwe vitu kwa sababu alimkosea, na mganga anakuitisha kanjama, kitu ya kuconnect na madhabahu yake. Sasa unafikiria huku kwa Mungu mambo zinafanyangwa hivyo. Huku kwa Mungu msamaha inaanza kwanza, alafu kutoa baadaye. Huku kwa Mungu hakunaga kisasi, hakunaga revenge. Revenge inayofanyika huku kwa Mungu ni kali sana, kwa sababu hufanywa na Mungu ukisamehe. Sio wewe utafanya hiyo revenge, lakini Mungu ataifanya, na ataifanya kwa njia kubwa kuliko vile wewe ungeifanya. Kwa hivyo, enda usamehe mtu, alafu chukua sadaka, enda toa. Umejitoa kwa kifungo, kifungo cha maombi yako kukosa kufika. Umejitoa kwa hicho kifungo. Umefungulia Mungu nafasi kuja kukutetea. Si ndio? Na umefungua nafasi kwa sadaka yako kupokelewa. Na Yesu alisema kwamba maandiko matakatifu yanasema sadaka yako ikipokelewa, unafungua mlango. Wewe mwenyewe unajifungulia mlango wa Mungu kukuonyesha wokovu wake. Nimekuja hapa na neno hili kwa sababu ninataka uwe na amani. Wahenga walisema amani haiji ila kwa ncha ya upanga. Lakini hao ni wahenga. Wahenga na Biblia saa ingine wanatofautiana. Imani inaweza kuja, amani inaweza kuja hata bila ncha ya upanga. Lakini panaonyesha kuna mtu aliumia hapa na mnahitaji kuombana msamaha, maumivu yaondoke. Elewa hivi, kuna kusamehe na kuna kupatana, reconciliation. Kama mlikosana na mtu hata mkatarakiana, mkadivorce, haimaanishi ya kwamba mkisameana mnarudiana. Haimaanishi kwamba mkisameana anakurudisha kwa ile kazi ama kwa kile cheo. Hapana, haimaanishi hivyo. Hiyo ni hatua tofauti. Msamaha ni kuondoa ule uchungu, kuondoa hasira, kuondoa kisasi katikati yenu. Mnasameheana, mnaambiana hilo swala liishe na tusafiane nia. Mnasafiana nia, mnakuwa kama vile ni ndugu na dada, brothers and sisters, watu wako na amani. Lakini swala la kama mtarudiana ama hamtarudiana, hilo sasa linaweza ambatanishwa na vile sheria za nchi ama sheria za Mungu zinasema. Lakini uhusiano bora hufungua milango mingi ya ufanisi katika maisha. So some of you are failing in life because of unforgiveness. From today, Kuanzia leo, jifunze kusamehe watu na milango yako iliyofungwa itafunguka na utashukuru Mungu, and you will thank me later that I brought you this wisdom.
Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza hadi kipindi kingine kijacho. Ni mimi wako Mwalimu Filipo au Mwalimu wa Jamii. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kuhit the notification bell ili uwe wa kwanza kila wakati kupokea video zetu tunapoziwachilia. Asante na Mungu akubariki. Kwa heri.